Mtazamaji wa Amashi TV, ni simanzi na vilio hapa katika kata ya kwa Matuku wilayani Handeni katika kijiji kwa Msala. Ni kijana wa miaka 32 aliyetoka nyumbani kwake siku ya tarehe 18 na siku hii ya leo tarehe 20 inasemekana amekutwa amefariki.
Huyu kijana aliyepotea hapa, mimi ni kijana wangu na amepotea akaenda kutafuta samaki. Hadi leo tarehe 20 ndo tukawa tunamshtuka kwamba mbona huyu mtu hajarudi. Ikiwa mimi kama balozi nikaletewa taarifa tukuta amekufa kwenye maji. Ndipo tulipoamua kuchukua jukumu, tukapiga simu kwa sababu hali yake sio nzuri. Tukaambiwa kwamba sisi wengine tutangulie tuhamasishe vijana ili wakaandae kaburi.
Labda marehemu anaitwa nani?
Marehemu anaitwa Juma Ibrahimu. Marehemu kawaida anaendaga mara nyingine peke yake, mara nyingine anaenda na wenzie.
Kwangu akaniomba tochi kwamba naomba tochi niende mtoni nikavue samaki.
Mimi naitwa Amiri Saleh.
Una uhusiano gani na marehemu?
Huyu marehemu ni mtoto wa baba mdogo.
Sasa nini kimetokea hapa?
Hapa kilichotokea, alikuja kuvua kwenye usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi usiku wa saa 7 ndiye alikuja kuvua. Sasa tukamkuta ndio hivyo, akaonekana amefariki.
Jina lako?
Mwanakombo.
Pole kwa msiba.
Asante.
Utasema uhusiano wako wewe na ukaribu wako wewe na marehemu.
Huyu marehemu ni mdogo wangu.
Ndio.
Ameondoka juzi saa 7 usiku Jumatano. Jana ndio tukapata taarifa kwamba hajarudi nyumbani. Ndio tukaona tuje tutafute huku, watu wakaja saa 10 usiku kuja kutafuta. Nikaenda kwanza Komsara, kwenye uongozi wa Komsara, nikaenda kutoa taarifa.
Ndio.
Ndio
Labda unahisi ni kitu gani kimempata mdogo wako? Na tunaona mtu uko hapo ana amekutwa mahali hapo akiwa amefariki. Karibu uweze kutoa maoni yoyote.
Hapa tatizo iliyompata hapo halijulikani, na maana kwamba katereza kaingia kwenye maji. Hatujajua kwamba kapatwa na nini.
Ndio. Basi pole sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Joseph Emmanuel Minango, ni mwenyekiti wa kijiji cha Komsala. Nasikitika tu kwa taarifa hii ya kijana huyo ambaye amepata shida ya kupata kifo. Nimepata taarifa baada ya nilipotoka shamba, nimerudi nyumbani kwa ajili ya taratibu ya kukutana na mtendaji ofisini, lakini nafika ofisini ndio nikapata taarifa hii kwamba kuna kijana amepatwa na kifo akiwa yuko sehemu kwa shughuli zake za kuvua. Na kwa taarifa ambayo nilipata, nilisikia kwamba aliondoka usiku wa siku ya Alhamisi, Jumatano usiku kuchea Alhamisi kwa ajili ya kwenda kuvua usiku wa saa 7. Kwa hiyo baada ya kwenda kuvua asubuhi yake ndugu wakashangaa tu yule bwana hakurudi, wakashinda ile kutwa kwa sababu ana taratibu zake za kuvua na kurudi. Baada ya kupata kipato chake anaweza akaenda akavua akarudi, akaenda akauza, akarudi tena mtoni akavua. Kwa hiyo watajua labda inawezekana pengine baada ya kuvua kurudi pengine katika taratibu zao za mauzo mitaani, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kutwa nzima ya jana akawa hawajamuona. Ndio maana baada ya kucha leo asubuhi wakaanza kushtuka kwamba huyu kwa nini leo hakurudi. Baada ya kutoa taarifa, wananchi walitoka kwa ajili ya kwenda kumtafuta aliko, lakini kwa bahati nzuri katika kuzunguka katika eneo la mto ambako yeye anashughulika nako mara kwa mara kwenda kuvua, ndio akaukuta mwili ukiwa ndani ya maji akiwa tayari ameshafariki. Na baada ya hapo alitoa taarifa kwa ofisi ya kijiji na viongozi, tulifika kwenye eneo tukakuta mwili, na sisi tukatoa taarifa kituo cha polisi Handeni, na polisi tayari wameshakuja kwa ajili ya uchunguzi, wameshaangalia mwili na wameruhusu kwenda kwa ajili ya mazishi.
Labda polisi wametoa ujumbe gani kwa jamii ya kata hii?
Polisi watoa ujumbe kwamba si vizuri katika maeneo kama haya ambayo wanafanyia uvuvi, sio maeneo salama, kwa kuwa jambo la kwanza ni maeneo mbali ambao ni mbali na nyumbani, alafu ni porini, alafu ni sehemu za maji. Wakati mwingine kuna tukio pengine kwa sehemu za juu kunaweza kuwa kumenyesha mvua nyingi, yakaja maji ghafla na yakasababisha kuleta athari kama yani mtu kupata kifo baada ya kukutwa na maji mengi. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari katika maeneo kama haya. Tunapotaka kufanya kazi tujiandae, ikiwezekana usitembee moja moja katika matembezi ya shughuli kama hizi ambazo maeneo haya si salama, basi watoke watu wawili watatu kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao, lakini kutoka mtu mmoja ni hatari sana, kama ile iliyotokea kwa kuwa huyu kijana inaonyesha kwamba alitoka huo usiku akiwa yuko peke yake na kifo kimkuta akiwa yuko mwenyewe. Inawezekana pengine angekuwa wawili watatu wangeweza kusaidiana.
Kwa hiyo polisi wameshakabidhi mwili kwa ndugu.
Polisi wameshakabidhi mwili kwa ndugu kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi na mambo mengine.
Mpenzi mtazamaji, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa amezungumza machache juu ya marehemu Juma Ibrahim ambaye amepoteza maisha katika mto huu. Nikiripoti kutoka katika kata gani?
Kijiji cha Komsala.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Kwamsala kilichoko kata ya Kwamatuku wilayani Handeni. Mimi ni Alex Amashi wa Amashi TV. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Handeni, habari za jioni.
Salama, habari za leo?
Salama. Unaongea na Alex Amashi wa Amashi TV. Kuna habari za mwananchi wa katika kata ya Kwamatuku kijiji cha Kwamsala alipotea siku mbili zilizopita na leo amepatikana kwenye mto Mnyuzi akiwa amefariki. Tungependa kusikia taarifa kutoka kwako kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya ya Handeni.
Asante sana kaka Alex kutoka Amashi TV. Jina langu naitwa Siriel Shahidi Mchembe, mkuu wa wilaya Handeni.
Ndio.
Ni kweli kumetokea tukio la ndugu yetu Juma Ibrahim, umri miaka 30, kufariki katika mto Mnyuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambapo aliwaaga ndugu zake tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Ndio.
Kwamba anakwenda kuvua samaki usiku.
Ndio.
Taarifa za awali za jeshi la polisi ambao kwa kweli nawapongeza, wamefanya kazi kwa umakini mkubwa.
Ndio. Ndio.
Zinaonyesha ndugu yetu Juma Ibrahim wakati anaenda kuvua samaki alipita eneo ambalo lilikuwa lina tope.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipokanyaga akawa kama amenasa chini, yani kama amezama.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni usiku na alikuwa peke yake, Familia ilivyoona kwamba hakurudi, wakaanza kumtafuta kwa juhudi.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kutaarifu serikali ya kijiji, kijiji cha Komsala, kata hii ya Kwamatuku, walianza msako na walipoenda kwenye mto ule waliukuta mwili wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli tumepokea msiba huu, mwili wake umeshakaguliwa na daktari.
Ndio.
Na familia wameuchukua mwili wake kwa ajili ya kwenda kuzika.
Ndio.
Kikubwa ni waombe tu wananchi kwamba tusidharau maji yanayotembea.
Ndio.
Lakini pia tusidharau maji yaliyosimama, yale yaliyotuama, saa ingine yanakuwa na kina kirefu.
Ndio.
Hasa kipindi hiki cha mvua.
Ndio.
Lakini masuala kama haya ya kwenda kuvua samaki peke yako usiku pia sio masuala mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo niombe wananchi tulindane, tujilinde kuhakikisha kwamba tuko salama na wapendwa wetu wako salama.
Ndio. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Handeni, tunakutakia majukumu mema ya kazi zako.
Mungu akubariki sana, nawatakia kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.